Pili, unapunguza gharama. Kwa hiyo kama ambavyo unafahamu, meli hii itakuwa inafanya kazi zake mara moja kwa wiki. Inatoka hapa Alhamisi inakwenda mpaka Mbamba Bay na inatoka Mbamba Bay Jumamosi inakuja hapa. Ina uwezo wa kubeba abiria 200, lakini na tani ya mizigo 200 pia. Unaweza kuona jinsi ambavyo kwa na impact kubwa. Serikali hii ya awamu ya sita imeendelea kujitambulisha kwa wananchi, sio tu inaweza kusikiliza, lakini pia inafanyia kazi changamoto za wananchi. Leo changamoto hii tumeshaisolve, inaendelea kupambana na hoja zingine ambazo mbunge anazipigania, ikiwa ni pamoja na barabara yao kutoka Ibanda kule Kasumulu inayokuja mpaka hapa Kiwira, ili wananchi wanapotoka kule kutoka Mbeya na sehemu zingine waje vizuri, wafikishe mizigo vizuri, uingie kwenye meli ifike huko unakotakiwa. Hii ndiyo serikali ya awamu ya sita inapoweza kuwafurahisha wananchi wake. Na mimi nimekuja hapa kama naibu waziri nikiwa ni maelekezo, ikiwa ni maelekezo maalum ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, ambaye yeye alikuwa yuko Zambia, akaniagiza nenda mara moja Kyela kahakikishe meli hiyo bila visababu vyovyote vile inaanza safari, kwa sababu ndiyo agizo la Mheshimiwa Rais wetu. Alisema meli hiyo ianze safari kabla haujaisha mwezi huu wa 10. Kwa hiyo hata shukrani msinipe mimi, mpeni rais wetu, kimsingi ndiye ametoa maelekezo. Na shukrani za pili peni waziri wetu ambaye amenituma. Mimi nimekuja tu kama nani? Kama messenger tu. Nimekuja hapa. Kingine
Labda pengine Mheshimiwa Waziri, sasa meli hii imeanza kufanya kazi tena, neno lako nini kwa waendeshaji wa vyombo hivi hususan Marine Services Company Limited? Wito wako nini kwao?
Kampuni yetu ya meli MSL ni kampuni ambayo ni changa kidogo, lakini unaona kabisa jinsi wanavyofanya kazi kwa kujitoa. Ukiangalia hata mapato yao kwa miaka 5 nyuma ilikuwa 2019 kama 1.6 bilioni, ikaja 1.3 ika drop, baadaye wakawa 4 bilioni, 5.1 bilioni mwaka jana, na tayari wameshafika 5.5. Tunaona kabisa wanavyopambana kuweza kuja. Wito wangu moja, waje waendelee kufanya kazi kubwa ya kufanya design katika ziwa letu hili, kwa sababu wananchi wa kipande hiki wa mikoa ya Ruvuma, Njombe na Mbeya wanastahili huduma bora ya usafiri wa majini kama sehemu zingine duniani, na Mungu amewawekea fursa hii ili iwasaidie, sio igeuke kuwa mzigo kwao. Kwa hiyo nawataka na nawaagiza MSL waongeze kasi ya uwekezaji kwenye ziwa hili, kwenye upande wa kuongeza miundombinu na kuisimamia kwa ubora unaotakiwa. Lakini mbili, kwa kuwa naongea na MSL pia waendelee kufanya uthamini, waendelee kufanya design ya upande mwingine ikiwemo baharini, ili kampuni yao ikue zaidi na hatimaye Watanzania wanufaike zaidi na usafiri wa majini kuanzia kwenye maziwa mpaka baharini.
Mheshimiwa.